Na iwapo ndio mwanzo unajiunga nasi, pia unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii na vilevile katika YouTube at KBC Channel 1, ambapo tuko mubashara na taarifa hizi. Sasa Naibu Rais Dr. William Ruto amesema atahakikisha kwamba wafanyabiashara wale wadogo wadogo na wale wa kadri wanasajiliwa kwenye mpango wa utoaji mikopo bila riba ili kurahisisha utekelezaji wa biashara zao. Akizungumza katika kaunti ya Kajiado, naibu rais alilalamika kwamba milioni ya Wakenya waliosajiliwa kwenye shirika la kuwafuatilia walioshindwa kulipa mikopo wanatatizika kutokana na mifumo duni ya kifedha.
Lishe uchumi. Wale wanakubaliana na mimi uchumi, nione, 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 nione. Niwaulize, tunaweza kwenda mbele kweli kama Wakenya milioni 14 hawawezi kufanya biashara kwa sababu wamekuwa blacklisted kwa CRB? Inawezekana? Mimi nasimama hapa kuwaambia hivi, na nataka muniangalie macho. Next year tunaweka pesa bilioni 50 kwa hazina ya hawa watu wafanyabiashara wa chini hawa, ili tuwapatie mkopo bila interest, bila security, ndio tuinue biashara ya kila mtu.
Munaamini huyu ama huyo mzee? Munaamini huyu? Mumesimama na yeye? Mutalinda yeye na kura zenyu, hata akiambiwa aende polepole. Si ni mtu ya mbio? Si anaweza mbio?
Tunajua track record yake akiwa waziri wa kilimo, tunajua akiwa waziri wa elimu, na tumemjua akiwa makamu wa rais, na huyo ni William Ruto, na atakimbia, na atakimbia, na atamwacha huyo mzee wa kitendawili.